Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Mapato nchini TRA imefanya operesheni ya kukagua,ulipaji wa kodi kwa watu wanaofanya biashara ya utalii na kubaini kuwa wengi wa wafanyabiashara hao wamekuwa wakitoa taarifa zisizo sahihi kwa mamlaka hiyo ili kukwepa kulipa kodi ya serikali inayostahili. Akizungumza jana mara baada ya kutembelea ofisi ya Hifadhi ya Taifa ya Mlima Kilimanjaro KINAPA, Kamishna wa Kodi za Ndani TRA Elia Mwandumbya amesema kulingana na taarifa walizozipata wamegundua kuwa wafanyabiashara wengi wa sekta ya utalii wamekuwa hawatoi taarifa sahihi wanapofika TRA kwa ajili ya makadirio.
Yangu. Na lengo letu ni kusimamia utekelezaji wa mkakati wa sekta ya utalii kwenye masuala ya kodi. Ndio lengo letu. Na tumesema kwamba kwa sasa hatutaki kuona mfanyabiashara yeyote ambaye yupo kwenye sekta ya utalii ambaye anafaidika kutokana na vivutio vyetu vya utalii, anaingiza huku watalii, anahudumia hawa watalii, lakini hayuko msafi kwenye masuala ya kikodi. Kwa hiyo jambo hili tunalifanya kwa kushirikiana na taasisi nyenzetu za serikali. Tunashirikiana na KINAPA na TANAPA, lakini pia wenzetu wengine kwenye taasisi kama Ngorongoro Conservation Area Authority, lakini pia tunashirikiana na wafanyabiashara wenyewe wale walioko kwenye sekta ambao tumekubaliana kwa pamoja kwamba tuhakikishe wafanyabiashara wote wanafuata sheria za kodi.
Aidha, Mwandumbya ameongeza kuwa kwa sasa wanafanya tathmini ili kujua kiasi ambacho serikali ilistahili kupata na kuhakikisha kinapatikana. Awali akizungumza, mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Kilimanjaro Betrida Loiboki amesema kwa mwaka wa fedha 2017/18 wameweza kupokea wageni 51,871 na kukusanya mapato ya shilingi bilioni 75.
2017 to June 2018 last month tulifanikiwa kupata wageni wasio wazawa kwa maana ya non-resident visitors kwa kiasi cha asilimia 96 kulingana na makadirio tuliyokuwa tumepewa, ambapo actual tuliopata ni wageni 50,011 non-residents. Lakini same applies kwa upande wa residents au wale wasio wazawa walipatikana kwa kiasi cha asilimia 4 ambao walikuwa ni 1860, na hiyo imefanya jumla ya wageni wote tuliowapata kwa mwaka uliopita wa fedha wageni 51,871, ambao wageni hawa ni asilimia 5 pungufu ya wale tuliokuwa tumekadiriwa.
Mwandumbya ambaye aliongozana na maofisa wa TRA kutoka makao makuu mkoa wa Arusha na Kilimanjaro wamefanya operesheni hiyo, lengo likiwa ni kuanza utekelezaji wa mkakati wao wa kuhakikisha wafanyabiashara wote walio katika sekta ya utalii wanalipa kodi stahiki ya serikali.